Kwa ujumla nilisema awali kwamba mwaka jana wakati nafanya mahojiano na waandishi wa habari waliofika nyumbani kwangu kutaka kujua habari ya kaburi, niliwaambia katika vitu ambavyo nina viko mbioni kuvifanya pia ni kutengeneza jeneza langu na ikiwezekana kutengeneza wosia. Hivi vitu viwili niliona vinaenda pamoja kwa sababu kimsingi kaburi ni nyumba ambalo ndani yake linaingia jeneza. Sasa hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa ni kweli kwamba nimeshafanya oda ya jeneza na si mbali sana, nimefanya hapa hapa mjini Moshi kwa ndugu yangu kuweka pale maili 6 ambako nimechagua jeneza ninaloitaka na gharama yake kwa jumla ni shilingi milioni 3. Nimekuwa milioni 3 kwa sababu unajua bidhaa yote inatofautiana bei kutokana na uzuri au imara wa bidhaa yenyewe. Sasa jeneza nayo yanatofautiana. Hata sasa hivi majeneza ya kawaida tu yanatofautiana, mingine 500,000, mingine milioni, milioni 2, liko hata la zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo mimi nimechagua ile la milioni 3. Niseme tu kwamba mimi nililiona ni zuri kwa sababu muonekano wake kwanza ni mzuri. Hata hapo juu tofauti na majeneza mengine halina mbao. Ile topo ya juu wa mfuniko ni kioo kuanzia mwanzo kichwani mpaka ule miguuni. Kwa hiyo ni kioo, lakini pia limewekwa marumaru nzuri sana. Limetengenezwa kitaalamu kwa kweli. Nimependezwa na hilo. Na sikuona kuna umuhimu wa kulifanya haraka kwa sababu silikuwa sijalipanga pia kulileta nyumbani kwa haraka, kwa sababu nilitaka pia na familia ijue kwamba baba ameenda kwenye awamu nyingine ya pili kwa maana ya jeneza, ili waendelee kuzoea yale jeneza, hiyo hali kama ambavyo wamezoea la kaburi.
Na umeshawaambia sasa?
Na wanajua. Na huyu mtoto wangu mkubwa Dorin yuko hapa, yeye anafahamu kabisa kwamba baba alishatia oda ya jeneza, ila hajaliona. Lakini nafikiri kwenye picha, kwa sababu kwenye simu yangu lipo, hata wao inawezekana watoto wangu ni wadodosi sana wa mambo ya kutaka kujua kulikuwa ni kuhusu baba. Naamini wana hilo jeneza wanalo. Na niseme tu kwamba muda ukifika litakuja nyumbani. Walikuwa kwenye finishing ya kawaida, na mtaalamu Bwana Kweka ananiambia, nikishawaambia kwamba niko tayari kulichukua, ni watafanya haraka, alafu watamalizia fedha watanikabidhi. Na kingine kilicho nimepata pia ushauri wa watu kwamba ili kaburi nalo watoto labda walishtuka shtuka na nini, jeneza sasa ndio watashtuka tena zaidi. Nikasema hapana, ili jeneza kaburi sasa lina mwaka na nusu, linakaribia mwaka na nusu, halita kama kaburi ndio ile hapa na watoto wameshalizoea, ni hivyo hivyo ambavyo na jeneza watalizoea, na kwa muonekano wake halitatisha kama ambavyo ile kaburi hata ukiangalia ni tofauti na makaburi mengine. Makaburi ni kweli wanaweza kutisha, lakini kwa mtu ambaye ana imani pia. Kwa hiyo sitaki ni wafanye watoto pia waishi kwenye kujenga uoga au wasiwasi na maisha yao. Nataka tuendelee kuzoea kila jambo taratibu. Kwa hiyo wakati ukifika, jeneza litakuwa hapa nyumbani na litakuwa sehemu ambayo limetayarishwa vizuri, na kama mnavyoona kwenye nyumba yangu mpya hiyo hapo juu nitawaonyesha kuna nyumba ambayo nimeijenga kwa ajili ya hilo jeneza. Kuna chumba kizuri kabisa kimetayarishwa kwa ajili ya kuhifadhi hilo jeneza, na kwa sababu nalo linaweza likachukua muda mrefu mpaka Mungu aamue mwenyewe kwa lini anavuna mavuno yake, nimeweka utaratibu ambao chumba hicho kitafunguliwa na mtu maalum kwa wakati maalum kwa sababu maalum pia. Sio kila mtu anaweza kufungua tu, kwa sababu hakuna kitu cha maana ambacho atakuwa anatafuta hapo, kwa sababu hii chumba kiko kwa ajili hiyo. Hivi vitu si vya gharama. Hakuna vitu vya gharama, kwa sababu kaburi ni milioni 7. Jeneza ni milioni 3. Ukipiga hesabu ni milioni 10. Sikufanya hivi kwa ajili ya kupunguza mzigo tu. Ninaamini nimesoma historia yangu ya sababu ya kufanya hili jambo pia makuzi yangu ya kuzaliwa. Mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani kati ya watoto 6, lakini mimi nimeshiriki mazishi ya baba yangu na mama yangu, baba mzazi na mama mzazi, ambao tofauti yake wa kufariki ni miezi 6 tu. Mama alianza, alafu baada ya miezi 6 tu baba akafuatia. Mimi nilikuwa mwaka 95 nilikuwa bado mdogo sana, mdogo kwenye utumishi wa jeshi pia, lakini mdogo hata kwa umri, lakini ni first born nyumbani. Unakumbuka pia kwamba kama ni first born nyumbani tuko 6, walikuwepo wadogo zangu 5 ambao kimsingi wakati huo inawezekana walikuwa wanahitaji mchango wa baba na mama yao, hayupo, hawapo. Kwa hiyo nimejikuta nikionja machungu ambayo sikuona sababu ya kutaka kuyarudia au kukumbuka tena. Hata kipindi cha mazishi ya wale wazee, maana ya baba na mama, kipindi hiyo yakawa ya shida sana. Siwezi kusema vibaya, lakini hakika hata vyombo vya kuzikia kwa wakati huo, hata kutengeneza hilo jeneza lenyewe ikawa ni shida, japo yalitengenezwa kwa sababu familia ilifanya hivyo, lakini niliona hadha ambazo zilipatikana kwa wakati huo. Hata kuchimba kaburi ikawa ni shida. Vijana wakitaka kuchimba kaburi, mpaka sasa hivi utaratibu huo upo tu, na unaona mitaani huko mpaka watu wanywe na pombe walewe ndio wachangamke nalo hilo kaburi na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia hata swala zima la mazishi mpaka ipitishwe daftari, watu wachange kipindi hiyo shilingi 500 500 au 200 200 kipindi hiyo kwa wakati ule. Nikajikuta kwa sasa nisingetaka kuonja tena yale machungu. Mimi nifanya mambo mwenyewe, na pengine nitakuwa nimepunguza pia mzigo kwa familia yangu inayozunguka, wadogo zangu wa kuzaliwa, watoto wangu, kwa maana Dorin na Tunda na mwingine kama yupo, lakini nikaona nipunguze hili jambo kwa muda ambapo niko hai, ni mzima wa afya, najiweza. Sikuwa na maana kwamba kutengeneza hivi nikifa ghafla kama sijatengeneza watashindwa kunizika, hapana. Lakini hakika yawezekana watoto wangu wasiweze kunizika kama ninavyotaka kujizika mimi, kama ambavyo ninaweza kutayarisha kwa sasa. Yawezekana, kwa sababu sioni kama kuna mahali ambapo ningekaa na watoto nikawaambia nataka kaburi langu liwe na slabu juu, nataka kaburi langu chini liwe na tiles, nataka kwanza wangenishangaa. Lakini maadamu haya mambo nayaweza kwa sasa, na ni bajeti ya kawaida tu, nifanye kwa sasa kipindi hiki ambacho nina nguvu, na pengine nitakuwa nimesahau yale machungu ambayo kipindi kile cha miaka 95 niliyapata kutokana na maziko duni ya wale wazazi wangu ambao kimsingi walizikwa. Lakini naamini mimi lile jambo liliniuma sana mpaka sasa, nikafikiri kuna umuhimu wa kujitayarisha ili nipate nafasi nzuri sasa ya kumcha Mungu sasa. Ndio maana nikasema baada ya kufanya haya mambo yote, mimi sina kazi nyingine ninayofanya huku duniani. Ni mimi na Bible, ni mimi na msahafu, ni mimi na vitabu vya Mungu, ni mimi na elimu na kumcha Mungu kwa ujumla.